Naitwa mrakibu msaidizi wa magereza James Sapi. Nimefurahi kuwapokea vijana kutoka Chuo Kikuu cha SUA tawi letu la Mpimbwe kuja kuwaona ndugu zao wafungwa na mahabusu hapa gereza mahabusu Mpanda. Kwa hiyo ninashukuru kwa kile mlichokileta. Tumekipokea na hicho mlichokileta kitawafikia walengwa, kwa sababu wahitaji ni wahitaji kwa ujumla. Mlivyovileta ndio vile ambavyo tunahitaji. Kwa hiyo ninawashukuruni sana na ninawakaribisha sana. Siku nyingine mnapopata nafasi mje kuwaona hawa ndugu zetu. Kwa ujumla jamii tunaikaribisha. Ukiwa huko uraiani na una nafasi, basi unakuja kuwatembelea ndugu na jamaa, kwa sababu kuna wengine wameletwa humu ndugu zao hawajui na wengine wako mbali. Kwa hiyo unapokuja kuwaona hapa ni faraja kwao, na vile vile ni kuwapa matumaini, kwa sababu maisha sio kwamba wametengwa na jamii. Jamii bado inawahitaji na wenyewe bado wanahitajika kwenye jamii.
Kwa majina naitwa John Anthony Siwakwi, ni mshauri wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo Katavi. Siku ya leo tarehe 7 tumekuja kwa ajili ya kuwaona watu wenye uhitaji, lakini tulipendelea kuja kuona wafungwa. Tumekuja na vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 450,000. Tumekuja na sukari, tumekuja na sabuni, tumekuja na mafuta, tumekuja na miswaki. Tulikuja na hivyo vitu kulingana na mahitaji ya hao wafungwa. Tumekuja magereza na sio maeneo mengine kwa sababu maeneo mengine tulishaenda. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu bado magereza huko hatujafika, tumeona tuje tufike tuwatie moyo ndugu zetu, kwa sababu kuna wengine wanaishi hawana ndugu wa karibu ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tukaona tuje tuwape kidogo tulichokipata.
Naitwa Neema Baitwa William, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kozi ya Resource Management. Sisi kama wanafunzi, lakini pia nimesimama hapa kama ni kiongozi wa madhehebu ya dini za Kikristo. Imempendeza Mungu leo kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu ambao wapo katika mahabusu hii ya hapa Mpanda. Lakini pia ni kama maagizo tunaoongozwa katika vitabu vyetu vya dini. Ukisoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 21 unasema dini iliyo safi ni kuona wajane, yatima na wale wasiojiweza, lakini pia na wale kama watu tumekuja kuona wafungwa ni sehemu ya ibada. Tumejifunza kupitia hapa mahabusu kwamba ni lazima tuishi katika kutii sheria za nchi, kwamba tunapoenda kinyume na sheria za nchi basi tunaweza tukajikuta tumefika mahali hapa.
Kwa majina naitwa Anwari Hemedi, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mizengo Pinda, Chuo Kikuu cha Sokoine kampasi ya Mizengo Pinda, na nasoma shahada ya usimamizi wa rasilimali nyuki. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, lakini kubwa pia niweze kumshukuru mkuu wa gereza, na mimi ni mwakilishi wa ama ni mwenyekiti wa wanafunzi ambao ni Waislamu Chuo Kikuu cha Mizengo Pinda, na tupo hapa leo hii kwa ajili ya kuleta kitu kidogo ama msaada kidogo ambao tumejaliwa kujikusanya sisi kama jumuiya za kidini kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wenye uhitaji ambao ni wafungwa. Lakini kubwa la kujifunza katika siku ya leo ni kwamba katika maisha tunayoishi, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatokea na wewe siku moja ikatokea ukafika hapa. Kwa hiyo kuwakumbuka hawa ndugu zetu ambao wapo katika eneo hili ni kitu cha muhimu sana, na ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo vinaamrishwa kwenye vitabu vya dini kuwatembelea wasiojiweza.